Ukitaka kuelewa kwa nini maisha yako yako jinsi yalivyo, pitia maneno yako. Jisikilize mwenyewe. Maneno unayozungumza huamua afya yako, huamua muonekano wako, hata maisha yako ya baadaye. Ai, ai. Yeah. Yaani hivi namna unavyoonekana ni reflection, ni kuakisiwa kwa maneno yako.
Ya maneno. Jamani.
Mawazo na maneno yako mawazo na maneno yako hayatengenezi maisha yako tu, bali hata muonekano wako wa nje. Hiyo ni kwa sababu mawazo ni maneno yaliyovikwa misamiati, na kila mtu anaakisi mawazo yake. Yaani kila mtu anaakisi mawazo yake. Kwa sababu maneno yako yakishavishwa misamiati ndio anazungumza. Yaani sorry, mawazo yako yakishavishwa misamiati ndio yanakuwa maneno unaongea huko nje. Yaani yale unawaza, unaofikiri, unayaona, ukiyavisha msamiati ndio umeyatamka. Sasa hivi mimi sijui unawaza nini, lakini yako ndani. Sawa? Ile ukizungumza unakuwa yale mawazo yako umeyavisha msamiati alafu ukayaachilia pap, mtu akasikia. Kwa hiyo unavyoonekana nje kwenye kila nyanja ya maisha yako ni muonekano au ni udhihirisho wa mawazo yako, wa maneno yako.
Ya namna ulivyo.
Kwa hiyo maneno yako hamtofautiani.
I see.
Mtoto wa Mungu anasema hivyo, ikiwa maneno ni udhihirisho wa mawazo, basi maneno yako yanafichua tabia yako. Yaani kama maneno yako unayozungumza ndio udhihirisho wa mawazo yako. Kwa maneno mengine, maana maneno yako yanafichua tabia yako. Ai. Hakuna mtu anaweza kuishi zaidi ya tabia ya maneno yake. Hey, maneno yako yanakutambulisha. Umewahi kuona watu ambao daima huonekana na wasiwasi hata kama hawajakunja ndita? Yaani ukiongea ndo tunajua uko wapi. Tunajua mawazo yako, fikra yako, mtazamo wako. Hapa ni kurushia, nasema hizi nuggets, eh? Yaani hivi vikole, nasema vikole vya neno la Mungu, eh? Nuggets ni ile dhahabu ile ambayo inapatikana yabisi ikiwa yani yenyewe hivi, kabla hata haijachomwa hajafanya chochote, ni unaishika kama jiwe. Shetani hajui unachowaza. Shetani yupo kila mahali. Shetani ana nguvu zote.
Okay.
Ila anarusha wazo, fikra kwenye mtazamo wako. Ukijibu, ukiongea ndo anajua, kumbe uko hapa, kumbe uko pale.
Naanzia hapa kuelewa.
Yes, kwa sababu gani? Maneno
Okay.
yanakulocate, yani yanakutambulisha uko wapi, yanatambulisha mtazamo wako.